Aidha, pamoja na juhudi zinazofanywa na ndugu wa wagonjwa katika suala la kuchangia damu, bado hospitali inahitaji kuwa na akiba ya kutosha ya damu ili kuokoa maisha ya wagonjwa wa figo na wagonjwa wengine wenye uhitaji huo. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa kitengo cha figo unatoa ushauri kwa jamii yote juu ya kujikinga na ugonjwa wa figo kwa kufanya mazoezi, kuepuka utumiaji wa dawa za mitishamba kiholela, kuhudhuria kituo cha afya na kupima afya zao, pamoja na kupata matibabu kwa wagonjwa kwa magonjwa yasiyoambukiza, hasa ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Licha ya mafanikio mengi yaliyopatikana kwa kipindi kifupi tangu kuanzishwa kwa huduma hizi, kitengo cha huduma za figo bado kinahitaji vitendanishi vya kutosha vikiwemo ongezeko la wafanyakazi, bajeti maalum, kuimarika kwa huduma za maabara kwa uendeshaji ili kuendesha huduma zake kwa ufanisi zaidi.
Hivyo wito wangu kwa wananchi na wafanyakazi wenzangu ni kwamba tuendelee kuunga mkono huduma hii na pia tuitunze huduma hii, kwa sababu leo wao wanaugua na huu ugonjwa, lakini kesho hatujui kesho yetu tutaishia vipi. Pili, wito wangu kwa wananchi ni kwamba visiwani kwetu Zanzibar na Unguja na Pemba ni kwamba tuna wataalamu mbalimbali, ikiwemo na kwa Abdalla Mzee tunao timu ya madaktari kutoka nchi ya China ambao wana taaluma mbalimbali, wabobezi. Hivyo tunapopatwa matatizo ya kiafya, basi ni vyema kuja hospitali na kuacha kuelekea kutumia madawa yale ya kienyeji, kwa sababu mwisho wetu huishia kwenye matatizo ya figo.
Sasa hivi limekuwa jambo ambalo ni kawaida yetu, kwa sababu kwa mjibu wetu sisi ambapo tunafanya kazi katika kitengo cha radiology ambayo ni ultrasound na CT scan, haya matatizo kila siku wagonjwa wapya wanagundulikana. Zamani ilikuwa wanaonekana ni watu wazima, sasa hivi mpaka watoto wa miaka 9 wana matatizo ya nini? Ya figo. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kifanya baada ya kufanya mambo yote, kuna uchangiaji damu. Tunaweza tuka connect kwa nini kutakuwa kuna uchangiaji damu na wakati kuna kitengo cha dialysis.
Tunahitaji damu, na ukizingatia tunaelekea kwenye mfungo wa Ramadhani, damu zitahitajika sana na damu zinakuwa hazipatikani kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya zoezi kama hili kwa watu hao ambao wameazimisha siku ya figo duniani hata sehemu nyingine. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kiufupi, zoezi limeendelea vizuri, damu zinapatikana kwa wingi, nadhani zitasaidia sana kwa wagonjwa wetu hospitalini.
Amka mapema, ingia barabarani, fanya mazoezi, kama una gym ndani fanya mazoezi ili upate kuziokoa figo zako. Kwa hiyo ina maana hii ina introduce moja kwa moja kwamba umuhimu wa mazoezi unaonekana kwa kiasi gani. Hiyo ni katika sehemu moja tu ambayo ya damu pamoja na figo ambayo amezungumzia hapa, lakini kiafya wataalamu wanajua hao, wakiamua kuelezea faida ya mazoezi iliyomo ndani ya mwili wa binadamu, basi binadamu asingetamani ule usiku angeuona bora uche apate kufanya mazoezi. Kama vile ambavyo kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba maana mazoezi yamefananishwa kama na Ramadhani. Faida ya Ramadhani inayopatikana tungekuwa tunaijua, basi tungeomba Ramadhani iwe nini? Mwaka nzima, au sio? Basi na faida ya mazoezi ingekuwa unaijua, tungeomba kwamba kusiwe na usiku, kuwe na mchana tu, watu wanafanya mazoezi tu, kwa hiyo faida yake jinsi ilivyo.